Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BILLION kutokea nchini Marekani, Harmonize akiwa anaendeleza mapambano yake kama kawaida. Ninao story hii ambayo unaitazama kupitia hii picha ambayo unaiona pia ni picha ambayo Harmonize ameipiga akiwa nchini Marekani, lakini mara baada ya kuweza kupiga hii picha Mwijaku akajitokeza kabisa mstari wa mbele na kuweza pia kuachia maoni yake kulingana hii picha ambayo alikuwa ameshare na sisi Harmonize kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Mwijaku bwana ni sehemu ya watu ambao waliwahi kujitokeza na kuzungumza kidogo kuhusiana na Harmonize na tour life yake ya nchini Marekani. Akawa amesisitiza na kuambia watu, jamani, miongoni mwa mambo ambayo mimi sina budi kumwonya Harmonize asiyafanye atakapokuwa kwenye tour yake nchini Marekani ni kupiga picha na kuziposti akiwa na wasanii wengine wa nchini Marekani. Ni moja kati ya vitu ambavyo kwa upande wake Mwijaku aliwahi kuvizungumza, na alipokuwa anavizungumza hivi alikuwa anamaanisha kile ambacho yeye alikuwa anakizungumza. Na leo kwa sababu Mwijaku ameamka na Harmonize, nikasema sina budi pia kuweza pia kumsogezea mwana HAS-BILLION ili naye pia aweze kutambua kile ambacho Mwijaku ameweza kumwambia Harmonize akiwa nchini Marekani, ya kwamba angalitamani kuona Harmonize akiwa nchini Marekani hashei baadhi ya moment ambazo yeye anazipitia akiwa kule Marekani. So ni moja kati ya vitu ambavyo kwa upande wake yeye aliweza kushare. Mimi nikasema pia sina budi kuweza kushare na mwana HAS-BILLION ili naye pia aweze kutambua baadhi ya comment ambazo zimekuwa zikijitokeza wakati Harmonize akiwa yupo nchini Marekani. Na picha ambayo unaiona ni moja kati ya picha ambazo zimetrendi sana kwenye mitandao ya Instagram ambazo Mwijaku ameweza kushare pamoja na sisi na kuandika ujumbe mahususi kabisa kwa ajili ya Harmonize. By the way ni kwamba Mwijaku aliandika ujumbe ambao mwana HAS-BILLION ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo. Nadhani sina budi pia kuweza kusomea ujumbe ambao Mwijaku yeye alikuwa ameuandika kwa ajili ya Harmonize. Mwijaku mara baada ya kuweza kuposti hii picha alikuja kushare na sisi message ambayo alikuwa ameandika kwa ajili ya Harmonize. Ilikuwa ni kama onyo kwa ajili ya Harmonize. Aliandika onyo, hashtag ONYO, onyo, na kukumbusha Harmonize, najua hiyo studio uliopo kuna wasanii wengi kama Dr. Dre wanatumia sana hiyo studio, lakini ninakuomba usije ukapiga nao picha na ukaposti, tafadhali utakuwa umeniudhi. Ehe, maana nilikwambia ukifika Ulaya wakikuomba upige nao picha usiposti kwenye peji yako, ila zao waache wao waposti, mzee mwenzangu. So ni onyo ambalo Mwijaku amelimimina kwa ajili ya Harmonize akiwa nchini Marekani, na mimi nimelipata nikasema sina budi kuweza kushare na mwana HAS-BILLION ili naye pia aweze kutambua nini ambacho Mwijaku ameweza kumweleza Harmonize wakati yuko nchini Marekani kama sehemu mojawapo ya onyo ambalo amelitoa kwa Harmonize. Naomba nikusomee pia hili onyo ambalo Mwijaku amelitoa mahususi kabisa kwa ajili ya Harmonize. Mwijaku ameandika onyo kwa ajili yako Harmonize, na kukumbusha tu Harmonize, najua hiyo studio uliopo kuna wasanii wengi, na studio yenyewe ni hii picha ambayo unaitazama mwana HAS-BILLION, ambayo ameweza kuipiga akiwa hapo studio nchini Marekani, ni eneo la Phoenix, Arizona. Wale ambao wanatokea nchini Marekani ama ambao walishawahi kufika eneo hili, ni rahisi sana kuweza kulitambua hili eneo. Ni eneo ambalo ni maarufu, lakini pia Harmonize ameweza kupata nafasi ya kuweza kufika kwenye hili eneo. Na kwa upande wa Mwijaku akawa ameandika na kukumbusha Harmonize, najua hiyo studio uliopo kuna wasanii wengi kama Dr. Dre na wanatumia sana studio hiyo, Ila ninakuomba usije ukapiga nao picha na ukaposti tafadhali, utakuwa umeniudhi sana. Maana nilikwambia ukifika Ulaya wakikuomba upige nao picha usiposti kwenye peji yako, ila zao waache wao waposti, mzee mwenzangu. So ni moja kati pia ya kitu ambacho Mwijaku ameweza kushare na sisi watumia akaunti yake Mama Zaidi ya mtandao wa Instagram, na mimi pia nikajipata nikasema sina budi kuweza kushare na mwana HAS_BILLION ili naye pia aweze kutambua kile ambacho ameweza kukiposti Mwijaku. Lakini bwana, unaambiwa ni hatari. Mara baada ya Mwijaku kuweza kuandika hivi, kuna wadau ambao wamejitokeza na wao wakaachia pia maoni yao kwa kile ambacho na wao walikuwa wanakiona kwa ajili ya Harmonize. Kuna ambao wamempiga madongo na kuna ambao pia mwana HAS_BILLION, oh yeah, wamekuja hapa na kuweza pia kumpongeza. Kwa mfano hapa nina Simon amekuja akaandika hivi: jinsi ulivyokuwa mnafiki unachapia mpaka kuandika. Ni moja kati ya comment ambayo nimeipokea hapa, nikasema sina budi pia kuweza kushare na mwana HAS_BILLION kwenye Habarika na HAS_BILLION, ili iweze kuwa moja kati ya story pia ambayo wanaweza kukutana nayo, lakini pia wakawa wameisikia. So ni moja kati ya comment ambayo nimeweza kuipokea, nikasema sina budi pia kuweza kushare na mwana HAS_BILLION. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao walijitokeza na kuweza kumkosoa Harmonize bwana, akamwambia Harmonize, mbona unachapia sana? Yaani Harmonize, mbona unachapia sana? Nadhani huyu alikuwa anatakiwa kumaanisha Mwijaku, kwa sababu Mwijaku ndiye ambaye alikuwa ameposti hii, na of course iko hivyo. Lakini pia nimeipata comment ya Abdallah, yeye amejitokeza na kuweza kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi: kiwiko hicho wazee vipi? Huo ndio uhalisia wake. Ni kulingana hii picha ambayo mnaitazama. Hii ndio picha ambayo kwa upande wa Mwijaku alikuwa ameipost, na mara baada ya Mwijaku kuweza kuiposti, then Harmonize akawa anaonekana kama ambavyo pia unaweza ukawa unaona. Sasa hicho kiwiko bwana, nadhani wanazungumzia namna ambavyo mkono wa Harmonize unaonekana, lakini what I know ni kwamba mwana HAS_BILLION ni moja kati ya mionekano ambayo binadamu yeyote yule anaweza kawa nayo. So I don't know why kutoka kwa moja kati ya watu ambao amejitokeza, anaitwa Abdallah, amekuja na kuweza kuandika comment kama ambavyo pia mimi nimeweza kuisoma kwa ajili yako, na of course pia nikaisogeza kwa ajili yako, moja kati ya story kubwa kabisa ambayo binafsi nimeweza kuipokea, nikasema hii ni kwa ajili yako. Kuna baadhi ya watu ambao pia walijitokeza mwana HAS_BILLION na kuweza kumwambia DC, kwa hicho ambacho umekisema kimeshapita. Kuna mtu ambaye ameweza kuja hapa anaitwa Mohamedi, ameweza kusema hivi: limepita hilo DC, yani tumeliona, lakini pia tayari tumesha iposti. So ni moja kati ya vitu ambavyo nimeweza kushare pamoja na wewe. Kuna baadhi ya watu ambao ni mashabiki pia wa Harmonize ambao wanampenda tu kindakindaki, na kuna baadhi pia mashabiki wa DC, namzungumzia Mwijaku, ambao pia wanampenda kindakindaki. Kwa mfano nina comment hii hapa. Kuna mtu anaitwa Kanuni MC, yeye amekuja akaachia maoni yake kwenye akaunti ya Mwijaku na akaandika hivi: DC hapingwi siku zote, ashasikia pia mi naongezea, sisi tuna habari hizo, ila hizo habari watafanya wao. Bwana, ni hatari kutoka kwa Kanuni MC, anasema sisi tuna habari hizo, ila habari hizo wataposti wao. Ni moja kati ya big time nimeipokea, moja kati ya habari ambayo imeweza kunifikia, nikasema pia sina budi kuweza kushana mwana HAS_BILLION ili naye pia aweze kutambua kile ambacho kinaendelea kutoka kwenye akaunti Mama Zaidi ya mtandao wa Instagram ule wa Mwijaku ambaye ameweza kushare pamoja na sisi, nami pia nikashare kwa ajili yako mwana HAS_BILLION kwenye Habarika na HAS_BILLION, nikasema sina budi kuweza kuhabarisha pia hii story. Harmonize akiwa nchini Marekani amepokea onyo kutoka kwa Mwijaku, ambaye Mwijaku alikuwa ameandika ujumbe huo na kukumbusha Harmonize, najua studio hiyo uliyopo kuna wasanii wengi kama Dr. Dre na wanaitumia pia, ila naomba usije ukapiga nao picha na ukaposti tafadhali, utakuwa umeniudhi. Maana nilikwambia ukifika Ulaya wakiomba upige nao picha usiposti kwenye peji yako, ila zao wache waposti. Mwana HAS_BILLION Habarika na HAS-BILLION imeisogeza pia hii story kwa ajili yako, na ni moja kati ya story ambayo nilikuwa nimeipokea nikasema sina budi pia kuweza kushare na wewe, na kazi yangu of course itakuwa ni kuendelea kusogezea habari kuhusiana na Mwijaku, lakini pia na Harmonize. Lakini pia ninayo story nyingine ambayo pia inabidi ni kuhabarishe, na ni moja kati ya story ambazo pia zimeweza kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii. Kana mimi tuweze kufahamu hii story pia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.